Katika Sahihul Jami hadithi nambari 1914 Allah anasema, yabna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, ebu jipe muda kwa ajili ya kufanya ibada zangu. Amla sadraka ghina, nitajaza kifua chako utajiri. Allah anakuambia hivi, mwanadamu, tafuta muda, kafaragha kwa ajili ya ibada yangu, kuniabudia mie. Ukiwa na utayari huo, unatenga muda wako kwa ajili ya kunipa mimi katika kuniabudia, kuniomba, kuninyenyekea, kunitaka msaada, kuswali kwa ajili yangu, amlau sadraka ghina, nitajaza kifua chako utajiri. Sisi tuna shida utajiri, kila mmoja anataka mali. Uongo jamani? Si ndio hivyo? Na mtu kuwa na mali sio dhambi, imradi tu kwamba uichume kwa njia halali na uitegemee, uitoe kwa njia ya halali. Akasema wa asudda faqraka, na nitaziba mianya ya ufakiri kwako. Siri ya kutajirika, kushika ibada. Allah anasema ukitafuta muda ukakaa faragha nami ukafanya ibada kwa ajili yangu, kwanza nitaujaza kifua chako utajiri na nitakuzibia umaskini. Wa illa taf'al, na usipofanya hivyo ukawa uko bize na dunia, dunia na wewe, taibu unazonipa ni ndogo sana katika kuniabudia, hautengi muda hasa kwa ajili yangu. Malatu yadaika shughla, mikono yako nitazijaza shughuli, nitakukibize, utakuwa mbali na mimi. Walam asudda faqraka, na ufakiri wako sitouondoa na sitouziba. Utahangaika na dunia mpaka utakufa, utakufa na ufukara wako. Katika hadithi al-Qudsi nyingine anasema yabna, anasema abdi, mja wangu, anta turidu wa ana uridu, wewe wataka na mimi nataka. Hebu angalieni maneno, mja wangu, wewe unataka na mimi nataka. Wala yakunu illa ma uridu, na ukaye ukifahamu hakitokuwa isipokuwa kile ninachokitaka mimi Allah. Wewe wataka nini hapa ulipo? Yaani hapa itokee tu leo mfano, walillahi almathalul a'la, mfano atokee malaika hapa tap. Jamani, kwa kujitoa kwenu katika darasa hii nimetumwa na Allah. Jamani, natoa mfano, nimekuja Allah kaniambia nipokee maombi yenu, tit for tat, na yapeleka sasa hivi mbinguni. Wallahi hatutoomba kimoja, kila mmoja ana mambo yake. Mazinge ungeomba mangapi? 10 yanafika. Unaona habari? Mbwiga mngeomba mangapi?
Mimi ningeomba moja.
Moja. Lipi?
Mwenyezi Mungu anisamee makosa yangu yote.
Mbwiga, niulize mimi sasa, zamu yangu niulize, shehe, ungeomba mangapi?
Wewe shehe ungeomba kitu gani kwa Mwenyezi Mungu?
Mimi ningeomba vitu milioni 1.
Angetokea malaika hapo na
Ningeomba vitu milioni 1.
Ungeomba vitu milioni 1.
Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Mtume kasema idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah msimonee aibu, msimonee noma, muombeni vingi. Mbwiga umechemka. Yaani wewe unakutana na mfalme unaomba kamoja tu
Sasa ukiwa una makosa si unaenda peponi?
ndo akusamehe, mambo nisamehe makosa yangu yote nifutie, nipe siha njema, nipe utajiri, nipe kadha, nipe. Wewe bwana Mbwiga vipi rafiki yangu?
Lakini
Mtume anasema ukimwomba Allah omba vingi, wewe unaomba kimoja.
mwanzo ndio huko ukiwa una madhambi.
Kwanza ukimwomba Allah kimoja, nafsi ikikwambia yani ngoja ngoja Mbwiga basi.
Ukiwa una madhambi mambo mengine yote yanakuja.
Mbwiga, ukimwambia Allah bwana mimi nataka mengi, nani priority hii, priority yangu niifanye kimoja, nafsi inasuta suta, vyote hivi sasa sitakuwa tabu, ngoja nianze na hiki kwanza. Utakuwa unamtilia mashaka kana kwamba hawezi kukupa vyote. Mwambie ya Rabbi, mimi na njaa kweli kweli na shida kibao, nimepagawa, nimegundua kuna mtoaji hata mmoja na wakutatua isipokuwa peke yako. Nataka mke, nataka hiki, nataka hiki, sikuonei aibu, wewe ndo Bwana wangu, Mungu wangu, Muumba wangu, mlezi wangu. Kwa taarifa yako, athari inaonyesha ukinyoosha mistari kwenye kumwomba Allah, Allah huko anafurahi. Mpaka malaika asikize, yes, ya Rabbi, kuna mja huko ananyoosha mistari anakutukuza. Nani huyu ya Rabbi? Msikilize ya Rabbi huyu. Nabii Yunus alipomezwa na samaki, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kuna athari zimekuja, malaika na shanga, ya Rabbi, sauti nzito dhaifu, tunaitafuta duniani kote, hatuisikia, hatuioni, lakini jamaa ananyosha maneno vibaya sana. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa wewe. Subhanaka, umetakasika, una kasoro. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ndo dhalimu, nimedhulumu nafsi yangu. Adhabu hii ya kumezwa na samaki nimejitakia mwenyewe. Anakiri na kujinyenyekeza na kujidhalilisha, katoka mbwiga. Tumeelewana eh? Sasa Allah anasema abdi anta turidu wa ana urid, wewe wataka na mimi nataka.
Tumeelewa.
Wala yakunu illa ma urid, na haiwi isipokuwa kile ninachokitaka mimi. Fa in sallamta li ma uridu, ukinisalimishia, ukinitekelezea ninayoyataka, kafaituka fima turid, nami nakutosha katika yale unayoyataka. Wa in lam tusallim li ma uridu, na ukijifanya mbishi mtoto wa mjini ukakataa kunitekelezea ninayoyataka, at'abtuka fima turidu, nitakupa tabu na shida juu ya yale unayoyataka. Wala yakunu illa ma uridu, na haliwezi kuwa isipokuwa lile ninalolitaka.